Kumekuwa na sakata kutoka klabu ya Marumo Gallants kuwa wachezaji wao wamegoma kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa nusu fainali hii leo mkondo wa pili kombe la shirikisho dhidi ya Yanga, wakishinikiza kulipwa bonasi zao. Kutokana na sakata hili, afisa habari wa kikosi cha Yanga Ali Kamwe akizungumza na kituo cha Clouds FM amesema hivi: hatuyumbishwi, tupo makini, tunapuuza. Nikinukuu maneno yake anasema hii klabu ina zaidi ya miaka 80, hatuwezi kuyumbishwa na siasa za mpira hasa mitandao ya kijamii. Tupo makini kufuatilia lakini tunapuuza. Kitu kingine, tukiwa huku tumehakikisha tunaiuza brandi yetu kwa mapana yake. Wakati Hersi anashambulia TV za hapa, Makamu alikuwa upande wa redio zao. Haya ni mazungumzo ya Ali Kamwe akizungumza na kituo cha redio cha Clouds FM hii leo kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo, mechi ya duru ya pili kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wanaingia katika mechi yao ya nusu fainali ya pili hii leo wakiwa na faida ya kupata magoli mawili katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika nusu fainali ya kwanza. Watu wanasubiri kuona Yanga atafanya nini katika nusu fainali hii ya pili na kutimiza malengo yake ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikiwa ni klabu pekee ambayo inawakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, lakini ni klabu pekee ambayo inawakilisha nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki ambayo inashiriki katika michuano hii ya CAF.